Mwaka huu tutaona mengi aisee. Eti nao wapiga bondia nao wanawapiga mikwala wananchi, wamekuwa wasemaji wa serikali.
Sehemu yetu sasa tumeungana mabondia, wacheza karate, wananchi wa kawaida. Tunasema siku ambayo wanasema kutakuwa na maandamano, na sisi tunajitokeza. Tunaomba serikali itupe nafasi kwa kutupa nembo zozote ambazo zitajulikana sisi tuko upande wa serikali, tukabiliane na watu.
Hivi nyie, ngojeni niwaambie, hizi njaa, unajua njaa zinawapeleka vibaya. Hivi kweli raia, wananchi, unapataje ujasiri wewe unajiita wewe ni chama cha mabondia kuwapiga mikwala wananchi? We ni mzima kweli? Wananchi wanaongelewa kwa utaratibu, wananchi wanaombwa, wananchi wanaongelewa kwa hekima. Hizi njaa njaa hizi zinawapeleka lesi. Yaani na nyie tayari mnajipendekeza. Kama serikali haikuoni haikuoni tu. Manyoka, hawa vijana wako wanapagawa, alafu huyu aliyepewa kipaza kuongea hana hekima, hajui kuongea, mpumbavu. Eti oh mama tupe yeye, pumbavu. Wananchi wanaongelewa kama uko na mke wako. Hivi unaongea na wananchi au unaongea na mke wako? Jifunze hekima. Na hata kwenye mitandao ya kijamii unapopewa maiki uongea uwakilishe, huwe na nidhamu, ongea kwa hekima. Wewe labda utoe ushauri, sawa? Hakuna anayesapoti maandamano, ila kauli za huyu sijui anasema chama cha mabondia, stupid kabisa, hajui kuongea. Unaongea na raia, wananchi wa Tanzania, kama unaongea na mke wako. Tukikwambia unajipendekeza kwa ajili ya njaa, tunakosea? Emu jifunze kuongea ndo uje kwenye complex za watu kuongea. Pumbavu, toka hapa.